Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yuasan Palazo, ni Mtanzania naishi Ujerumani, mji wa Dusseldorf. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Mungu ameniponya, amenifungua, amemponya mwanangu. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu pia kwa ajili ya madhabahu yake ya Vuka Yordani na mtumishi wake. Mimi nilikuwa na tatizo la mapua ambayo nilikuwa na allergy ambayo ilikuwa very strong. Tatizo hili lilianza mwaka jana 2022. Lakini mwaka huu 2023 tatizo lilikuwa limezidi. Mwezi wa 5 hali ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba nilikuwa siwezi tena kupumua kupitia mapua. Mapua yalikuwa yamebana, kichwa kilikuwa kinanigonga sana, nilikuwa nikijaribu labda, maana nilikuwa siwezi kupenga kamasi, pua linagoma. Nikaa najaribu labda kuvuta nani zile kamasi kwa kupitia mdomo kwa ndani, nikijaribu vile kichwa kinanigonga kiasi kwamba nahisi labda siku moja naweza nikadondoka chini na kufa kwa sababu ya hili tatizo la kichwa na mapua. Na nilikuwa nikisikia harufu tu yoyote ambayo ni kali, labda ni moshi wa sigara au perfume, nilikuwa nahisi kama nazimia. Tatizo hilo nikaa nimeenda kwa daktari ambao anahusika na mapua na koo na masikio. Kameenda pale akawa amenifanyia uchunguzi, akanambia una allergy ambayo iko very strong kiasi kwamba inaweza ikawa imeathiri labda viungo vingine, kwa sababu mapua ilikuwa ishavimba, nyama za mapua zilikuwa zishavimba nyekundu kama vile zina madonda. Akawa ameniandikia dawa ambazo nitakiwa nitumie kwa miezi miwili, na akawa amenirufaa niweze kwenda hospitali ili wafanye uchunguzi kichwani, wafanye ile MRT waweze kuangalia tatizo ni kubwa kiasi gani, labda kama limeathiri mishipa fahamu au chochote kile hapa kichwani. Nikawa nimetumia zile dawa, lakini hata kwenda kwa hospitali ile kwa ajili ya MRT sikwenda. Kwa nikawa nimetumia dawa kama wiki moja hivi, nikawa nimesikia nafuu, lakini hali ile ikawa ikarudi tena kwa kasi sana kiasi kwamba nilikuwa nahisi kama kichwa kinadondoka hivi. Siwezi kupumua tena kupitia pua, hata nikijaribu kupumua kupitia mdomo ile hewa ilikuwa inaniumiza tena kwenye kichwa kinagonga. Kwa hiyo nikawa naishi na kumeza tu dawa za maumivu, na nikawa nimeenda kwa daktari mwingine. Nilivyoenda kwa daktari mwingine ilikuwa mwisho wa mwezi wa 6, akawa ameniandikia tena dawa zingine ambazo nitakiwa nitumie mwezi mzima, kisha nirudi kwa ajili ya uchunguzi. Na mwanangu hapo hapo pia alikuwa na tatizo la na masikio, alifanyia operation mwaka jana, akawa amemtoa maji masikioni, na hayo maji akawa yanasababisha siweze kusikia vizuri, na ikawa imemwathiri lugha, ko akawa hata hawezi kuongea vizuri. Lakini namshukuru Mungu akafanyiwa operation, lakini mwaka huu tena tatizo lile la maji kujaa masikioni likawa limerudi tena. Kwa maana nilivyoenda kwa daktari, tulienda pamoja naye, naye akawa ameandikiwa dawa ya kutumia ili kwa ajili ya kuondoa yale maji masikioni. Tulivyoandikiwa zile dawa mwezi wa 7 tarehe 2 tulikuwa tuna safari ya kuja Tanzania. Kwa tukawa tumesahau zile dawa. Kwa tukawa tumefika tarehe 3 pale Dar es Salaam, tarehe 4 tukapanda gari na familia yangu yote, mama yangu na ndugu zangu, tukawa tumekuja Arusha. Kwa tarehe 5 mwezi wa 7 tukawa tumekuja kanisani Vuka Yordani kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya kufunguliwa. Mimi nilikuwa nakuja ili Mungu aweze kunifungua na kuniponya, maana nilikuwa na matatizo mengi kiasi kwamba nilikuwa hata sina amani ya maisha. Kwa Jumatano ile Mungu akawa ameniona, akawa amenigusa, akawa amenifungua. Lakini ile tatizo la mapua na kichwa kugonga lilikuwa halikuondoka. Kwa tukawa tumerudi pale tulipokuwa tumefikia. Ile Alhamisi na Ijumaa hali ikawa mbaya tena. Nikawa nawaza kwamba niende kwenye duka la madawa niweze kununua dawa zile zile ambazo yule daktari aliniandikia wa huku Ujerumani ambazo nilizisahau Ujerumani. Lakini moyoni nikawa nasikia tena, ngoja nisubirie ibada ya Jumapili, inawezekana Mungu akaniponya. Kwa Jumapili ikafika, tukaenda kanisani na familia, ikawa nimekaa. Kwa mtumishi wa Mungu alivyoita wagonjwa waweze kwenda mbele, wale wanaoumwa, mimi sikutoka, nikawa nimeendelea kukaa, wakawa wanaendelea kuombewa wengine.
Lakini mimi moyoni nimekaa pale kwenye kiti naambia Mungu, naomba usinipite, Bwana usinipite. Angalia gharama ambazo nimetoa mpaka kuja huku, Mungu nakuomba usinipite. Unapowagusa wengine, naomba na mimi uniguse. Mungu akawa amenisikia. Mtumishi wa Mungu anaendelea kuombea watu wengine na mimi nikafunguliwa. Nilivyofunguliwa baada ya hapo, baada ya ibada kuisha, Jumatatu tulitakiwa turudi Dar es Salaam. Toka ile tarehe 10 ambayo tumefika Dar es Salaam, sijawahi kusikia tatizo hilo mpaka leo. Kwa tukawa tumerudi Ujerumani tarehe 28, tarehe 29 tukawa tumefika. Nikasema mimi sitashuhudia mpaka niende kwa daktari anipime nione tatizo lile limeisha, ndo nitashuhudia kwamba nimepona. Kwa tukawa tarehe 31 ambayo ilikuwa jana, tukawa tumeenda hospitali kwa daktari yule yule ambaye alitupima na kutuandikia dawa ambayo tutakiwa tutumie mwezi mzima, lakini hatukutumia. Kwa akatupima mapua yangu akanambia hakuna tatizo lolote. Akampima mwanangu, maana hata mwanangu sikumpeleka kuombewa, nilikuwa tu amekaa pale kwenye kiti. Akampima mwanangu masikioni, akasema hakuna maji ya aina yoyote. Na kusikia, akampima kusikia, anasikia vizuri. Kwa napenda kumshukuru Mungu, narudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Ninamshukuru kwa ajili ya matendo yake makuu na kwa ajili ya uponyaji wake. Mungu awabariki, Mungu ambariki mtumishi wake Elibariki Sumbe, na awabariki watumishi wote wa madhabahu ya Vuka Yordani, na nazidi kumwomba Mungu kila atakayefika kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, Mungu amfungue, au yeyote amejiunga na madhabahu ya Vuka Yordani, kama jina lilivyo Vuka Yordani, watu wavuke na watu wapokee uponyaji wake. Naomba Mungu aweze kumpaka mafuta mtumishi wake, mafuta kwa upya, mafuta mabichi, ili kila atakayekuja pale na tatizo lolote, Mungu aweze kumhudumia. Mungu awabariki na kuwatunza. Amina.